Kilimo ni mfumo wa maisha ambao practically watu wanalima ili kuweza it's a day after day, yani siku hadi siku. Sasa tunasema kilimo biashara, na mara nyingi watu kwenye tafsiri nyingine wanasema kilimo biashara wakiashiria mazao ya biashara. Hapana. By kilimo biashara tunasema hivi, kile kilimo unacholima kikutoshe kwanza kufidia mahitaji yako ya msingi. Mimi maisha yangu nahitaji shilingi 500,000 kila mwezi. Kwa hiyo nikifika hesabu ya jumla tu kwa mwaka nahitaji milioni 6. Kwa hiyo nikishiriki kwenye kilimo kwa miezi 12 nahitaji miezi 6. Kwa hiyo nikishiriki kwenye kilimo, basi kilimo changu kinizalishie milioni 10. Hapo nakiita kilimo biashara kwa nini? Kwa sababu kinanipelekea kwanza kukidhi mahitaji yangu yale ya kila siku ya mfumo wangu wa maisha ya kawaida ambayo ni milioni 6, ambayo nimejipangia bajeti yangu ya mwaka ya familia. Alafu naingia sasa kwenye ile ziada. Sasa ile ziada inapatikana kwenye kufanya nini? Kwanza, kwa maana hiyo sasa nirejee tena kauli moja. Kwa maana hiyo wametumia neno ambalo watafiti na wataalamu wote wa kilimo tunasema sasa hivi ni kulima ili kuweza kuondoa umaskini. Kwa hiyo unaondokana na ile, kwanza unakidhi yale mahitaji yako, lakini juu zaidi unamalizia pia kwa kuweza kupata ziada. Kilimo chenye tija, ili uweze kufanya hivyo lazima kile kilimo kiwe kinazingatia nguvu ndogo, kipato kikubwa, mtaji mdogo, kipato kikubwa. Hiyo ndio tija. Kwa hiyo kama mtu kwa mfano sasa hivi unalima, kuna watu wanalima mpunga kwenye ekari moja ile ya mpunga na maji yamekuja vizuri, anaweza kupata gunia 40, matokeo yake anapata gunia 10. Na akipata gunia 10 anasherehekea, anajiona kidume mpaka anaenda kuoa na mke wa pili. Akimaliza kukoboa anapata gunia 6. Ukipata mtikisiko kidogo tu wa bei ya mchele, naye anaendelea kudidimia kwenye umaskini. Sasa pale ambapo akikidhi mahitaji ya kanuni bora za kilimo, anatakiwa apate gunia 40, basi apate gunia 30. Tuseme amepata 75% ya uwezo ambao angeweza kupata kama angelima kilimo chenye tija, chenye kuzingatia kanuni na kadhalika. Lakini pia kwenye kilimo hiki ambacho nadhani ndio tumekuwa tunahimiza hapa ni kilimo mbadala. Ujumbe mwingine tunaopeleka hapa ni kuwa na kilimo mbadala. Kwa hiyo kama umekuwa unalima mahindi all the time, muda wote unalima mahindi, basi ulime na tumbaku. Kama umekuwa unalima sijui nini huko Kilombero, mpunga, huku juu kwenye kaeneo chako kidogo ulime na kokoa. Unalima huku upande wa Morogoro vijijini, huku juu Mlali Mlali, huko Mvomero na maeneo ya Kinole kule, basi kile unacholima lima sasa na karafuu. Kwa hiyo tunalima, tunasema kilimo mbadala. Naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wadau wako wenzako wote kule Gairo kwa kulibeba hili. Tunachofanya ni kupeleka ujumbe kwa Watanzania kwamba unapoishi kwenye kilimo sio lazima uishi kwenye umaskini. Lakini kama kilimo chako kinazingatia kanuni bora na kadhalika, basi na utaratibu na kuzingatia masuala na sayansi na teknolojia. Jambo la mwisho katika jambo hili au katika meseji nyingi tunazopeleka, moja ni kwamba tunahimiza ushiriki wa wadau kwa pamoja kwa lengo moja. Wadau wenyewe ni wakina nani? Sema wadau ni watafiti, wagani, wadau wa taasisi za fedha, wadau wa miundombinu, wadau wa masoko, wadau wa ushirika. Sasa wote hawa wanapojumuika kwa pamoja ndio wanamjenga mkulima kwenye madhamira pana ya kilimo biashara na kilimo chenye tija na kilimo chenye kuondoa umaskini.